Ni Kakwale TV.
Tutakuja kuzungumza na afisa habari manispaa ya Sumbawanga ndugu Benjamin, atakuja kutuambia kwa nafasi yake pia anaonaje hali ya uhuru wa kujieleza kwa vyombo vya habari nchini Tanzania, na utakuja kumsikiliza hapa. Kipindi hiki kinadhaminiwa na Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC, ambao wanatupa nguvu ya kutamba na kuzungumzia masuala yote yanayohusu uhuru wa kujieleza katika nchi yetu ya Tanzania. Tuko live mpaka saa 4 kamili asubuhi.
Kwa upande wa uhuru wa kujieleza kwa vyombo vya habari nchini Tanzania, naweza kusema uko sawa kwa upande wangu.
Ndio.
Kwa sababu uhuru wa kujieleza kwanza ndo msingi wa maendeleo katika jamii. Lakini pia vyombo vya habari vimekuwa vikipewa nafasi nyingi sana katika kuhabarisha umma, lakini pia kutengeneza majukwaa ya mijadala na kutoa maoni mbalimbali ambayo mara nyingine yanakuwa yanaibua zile changamoto ambazo jamii inakumbana nazo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba uhuru wa vyombo vya habari upo. Ndiyo.
Okay.
Na kwa kuzingatia pia nchi yetu inaongozwa kwa katiba, ambapo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ibara ya 18 inampa uhuru kila mmoja. Yaani kila mtu ana ile haki ya kujieleza bila uoga, kutoa maoni yoyote pia.
Waandishi wa habari, mmemsikia afisa habari?
Tumemsikia. Yuko sahihi kwa mujibu wa katiba. Mambo mengi huwa yanaenda vizuri tu katika maandishi.
Ndio.
Lakini kiutendaji ndipo tunapoenda kukinzana nao. Tunaposema kwamba kiutendaji tunapoenda kukinzana nao, kama alivyozungumza Mwakyoma, zile sheria, baadhi ya sheria ambazo ni kandamizi kwa watoa habari na vyombo vya habari. Kwa sababu utaona kwamba inafika wakati jambo liko wazi kabisa, lakini chombo cha habari kinafungiwa. Kwa nini sasa kama kuna uhuru kwa mujibu wa katiba hiyo? Kwa sababu tungekuwa tunapata ushirikiano kwamba kwa mujibu wa katiba iko hivi. Lakini yuko sahihi kwa mujibu wa katiba, kwa maneno yake yuko sawa, lakini kwa baadhi ya vitendo, kwa baadhi ya viongozi si hivyo. Ndio, ningeweza kusema hivyo.
Okay.
Utendaji, mwandishi wa habari anaminywa. Na yapo matukio mengi ambayo yanadhihirisha waandishi wa habari kupokonywa vyombo vya kutumia, kupigwa, kuteswa na kufanya nini.
Okay.
Sasa kama uhuru wa kikatiba huko hivyo, kwa nini hayo matukio yanakuja kwa waandishi wa habari?
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia wanafuata maadili ya uandishi wa habari?
Wanaandika katika misingi Ndio, wanafuata misingi ya uandishi wa habari. Ya, isipokuwa kila mwandishi pia anaweza kawa na msimamo wake. Lakini pia ni kutokana na chombo alichopo. Ndio maana mimi binafsi naweza nikawa naandika habari kulingana pia na misingi ya chombo changu. Tunaita house style, kutokana na msingi wa chombo changu.
Okay.
Mwandishi wa habari amepewa uwanda mpana sana katika swala zima la kuandaa habari, la kuchapisha habari na kuipeleka hewani. Kwa hiyo sasa naweza kusema kwamba waandishi tunatofautiana pia. Ambapo wengine wanaweza kawa wanaandika ndivyo sivyo kwa sababu kulingana pia na misingi ya mtu binafsi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wapo wanaoandika vizuri na wapo ambao pia huenda wanaandika kutokana na shinikizo labda. Yeah. Sina uhakika kutokana na misingi ya mtu binafsi na chombo.
Yaani unakuta mwandishi anaandika habari yake hapa mpaka amtumie huyo bosi, bwana mpitie hii taarifa nataka niitoe, anakwambia hebu hapa toa, weka hivi, weka hivi, weka hivi.
Sasa hiyo inakuwa ni kinyume na misingi ya uandishi wa habari. Mimi kama mwanataaluma wa habari pia mimi ni mwandishi wa habari kama nilivyotangulia hapo awali. Mwandishi wa habari anatakiwa aandike habari kwa kufuata misingi ya habari. Yaani aingie deep, achimbe kuhusiana na ukweli wa hiyo habari. Aweze kuja na kitu ambacho kimeshiba. Kama ni maoni ya wananchi, wananchi wazungumze. Aje kwa upande wa mamlaka ambayo inahusika na hicho kitu, mamlaka nayo izungumzie hicho kitu.
Okay.
Yes.
Okay.
Ndiyo.
Sawa, tumemsikiliza Benjamin, afisa habari wa manispaa ya Sumbawanga, amezungumzia mengi katika mada yetu ya leo ya uhuru wa kujieleza kwa vyombo vya habari.